Sio ni aje?
Poa sana.
Eh.
Inakuaje?
Inakuwa fiti.
Show imekuaje baba?
Show imekuwa poa.
Eh.
Ndio kufika saa hizi.
Yeah.
Tukimbia show ingine mahali.
Yeah.
Aha.
So experience yako Qatar imekuaje ukilinganisha na hapa Kenya?
Qatar si kubaya.
Yeah.
Watu kwa wanapenda wageni.
Eh.
Na penye tu wa Kenya tunapenda wageni.
Yeah.
So sijaona tofauti kubwa sana. Kwa tu poa.
Yeah.
Imekuwa fiti.
Eh.
Eh bwana.
Receiving imekuaje kule Qatar?
Imekuwa poa.
Eh.
Wakatupatia matrip. Yaani kumekuwa tu fiti. Sina complaint. Naweza sema tu
Like vile umepiga sherehe kule, umepiga show kule na huku Kenya ni tofauti gani umeona?
Kidogo kule juu sasa nadhani mapato yako juu kidogo. Show unalipa pesa mingi. Pia uko tu poa, yani uko tu fiti.
Na response yao vile tunajua kule ni watu waelewi Kikamba nini.
No, unajua pale Wakenya ni wengi, hata kama kuna hawa Qatar, Wakenya ni wengi. So sana tulikuwa tumeenda kwa hawa Kenya, walikuja na marafiki zao sasa wenye huko.
Maima, hii ni first show yako kwenda outside the country Qatar. Uko na plan ipi ingine ya kwenda nchi ipi ingine?
No, unajua sasa sisi jua, unajua mipango ya Mungu tu.
Yeah.
Ndio hizi opportunities.
Yeah.
So acha niseme tunataka kwenda wapi, maana napanga kwenda wapi.
Yeah. Yeah.
Ikifika tu kwa sababu bado si uko area.
Eh.
Tutapanga tuongea tu.
Pia ukilinganisha weather hapa Kenya saizi kuna baridi sana na joto ni mingi.
Pale joto ni mingi sana. Pale joto ni mingi sana.
Yeah.
Hata huwezi compare. Eh bana.
So iko juu kabisa.
Vibaya sana.
Na ukiwa kule challenge gani umeipata? Manake huku tumezoea ukienda kupiga show unaenda na timu yako mzima unapiga.
Pale hakuna challenge bana. Pale hata kuniona tu peke yake walikuwa washatosheka. Pale hakuna challenge. Pale kwa sherehe sherehe mpaka nikarudi. Eh bana.
Maima, umezoea kupiga show yako na vijana wako kama vijana wengine wanne na niliona ulikuwa una perform na gitaa.
Eh bana. Aha.
Experience ya kuperform one man ilikuwa aje?
Haikuwa one man kwa sababu nilikuwa na microphone najua kupiga gitaa, nilikuwa na msee wa keyboard.
Eh. Yeah.
So ilikuwa like a full band, haikuwa one man.
Oh, okay.
Yes. Si ni sawa sasa?
Maima, wacha tumalizie na hii controversial sana. Tulipiga nawe pale Celebrate kidogo, ukasema ndae pale ni ya 8.7.
Aha. Aha.
Wajuaji wakaanza kusema hii hiyo gari si ya 8.7 nini nini. Wewe ilikufikia aje na uli react aje?
No, mimi sinanga shughuli na hiyo. Mimi nao wajuaji unajua ni wengi sana, lakini hawana hiyo gari. Ni wajuaji lakini hiyo gari hawana. So acha mtu anunue yake atatuambia alinunua na pesa ngapi.
Eh. So thank you, thank you.
Asanteni wazee.
Asante sana, karibu.
Asante, asante, asante. Asante.